Na licha ya kaunti ya Trans Nzoia kujivunia kuwa na vyanzo viwili vikuu vya maji, tatizo la ukosefu wa maji safi ya matumizi bado ni kero kwa wakazi wa Lukhome huko Saboti, wakazi wakilazimika kutembea mwendo mrefu na wengine wao kugharamika zaidi ili kupata maji. Huyu hapa Mike Msikoyo.
Kwa miaka mingi wakazi wa Lukhome wamekuwa wakitegemea pakubwa sehemu hii ya maji ya Stingam, wanaofaidikia sehemu hii wakiwa wakazi wa karibu. Kibarua kigumu cha kurauka na kustahimili mwendo mrefu kikiwa kwa wale wanaoishi mbali na maji haya.
Shida ile tunayo, tuko na shida ya maji. Wengine tunaenda tunapanda mamilima, na kwa mlima mahali penye tunaishi hakunako maji huko, mpaka tuteremuke ili tutafute maji, na ni mwendo mrefu. Hata kama unawacha mkeni kwa nyumba atasema umemtoroka.
Unaamkia mtoni saa 11 na saa kuna vijana wa kukata watu mapanga. Ona venye nywele yangu inakaa mpaka imekatika bwana. Mimi mwenyewe msichana mrembo, lakini kubeba maji imesababisha sisi tumechakaa.
Masaibu haya ya mwendo mrefu, foleni ndefu na wakati mwingine jua kali yameuvunja moyo wakazi wengi, ila kwa Francis Wekesa matatizo haya yamempa ajira ya kuwauzia wakazi wa mbali maji ya matumizi.
Tatizo la maji area hii linakumba watu wengi sana, haswa sokoni huko. Ni distance kufika hapa. Kama mtu anakuja, kama wakupepa kwa kichwa anaweza kuja maybe kama safari moja sababu ya umbali. Sasa mtu kupepa 20 lita kwa kichwa aende mpaka sokoni arudi ni kazi. Ndipo sisi nasi tukajitokeza, wacha tujitoe, kwa sababu sisi na hatuna kazi ya kufanya, tupate angalau kitu ya kusaidia familia yetu.
Frango wa maji kwa jina lake la utani na mwenzake waziri wa maji waliasi biashara ya kuwasafirisha wateja wa bodaboda na kwa sasa wanatumia pikipiki zao katika biashara ya kuuza maji.
Huwa inatusaidia kidogo. Mpira moja huwa tunauza shilingi 15 hapa soko hapa hivi, na tukipita kidogo kwa hii soko huwa tunafanya mpira moja shilingi 20.
Mimi kwa upande wangu imeniokoa kwa ajili ya ukosefu sokoni, watu hawana nafasi ya kufika huku, ndiposa mimi naye nikajitokeza niwasaidie, nami wanisaidie, wameniokolea familia yangu, niko naenda kwa maisha tu ile siwezi kosa sana kwa nyumba.
Hata hivyo, gharama ya kununua maji imewalimbikizia mzigo mzito wakazi, hasa wakati huu ambapo uchumi wa taifa hili umedorora, na sasa kilio chao ni kwa uongozi husika kuingilia kati na kuwapa suluhu ya kudumu.
Hapa maji tunanunua tu mpira shilingi 15. Sasa mi kama kwa hii kazi yangu natumia mipira 10 kwa siku. Mwana sasa na kazi iko chini, pesa hakuna, tunapitia matatizo.
Kama tunaweza saidiwa na MP na MCA na watu wengine, tuweze kuchimbiwa maji na pia ikuwe supplied hata kwa community, itakuwa ni ya faida sana.
Haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anaendeleza mpango wa kuchimba visima na anatumai mradi wa maji wa Kiptogot Kolongola ambao umekamilika utasaidia pakubwa kupunguza changamoto hiyo.
Tumejaribu kuchimba visima katika kaunti yetu ya Trans Nzoia, visima vingi maji hapa chini hayapo, underground water ni machache machache sana. Tumechimba ile ambayo tumepata maji mengi kabisa ni ile ya Namanjalala katika kaunti mzima ambayo inatoa 8 cubic meters, lakini zingine unapata ni nusu, ingine 1.5, ingine ni 3, haitoshi, imeanza kuwa uneconomical. Kuna ingine mnachimba kama kule na shanda tulichimba maji ikatoa moshi tu, baada ya kuchimba mita 300 natoa vumbi tu, hakuna maji. So hii maji ya Kiptogot Kolongolo hii itatusaidia sana.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Machewa, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.